Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Revocatus Kimario, ni mkurugenzi wa SUGECO. SUGECO ni chama cha ushirika kimeanzishwa tangu mwaka 2011 Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine kwa malengo makubwa ya kufanya kazi na vijana na hususan kukibadili kilimo kuwa kilimo biashara. Na lengo letu lilikuwa ni kuangalia namna ambavyo vijana hususan wanaomaliza Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA na vijana wengine ambao wako nje ya mfumo rasmi wa elimu wanavyoweza kuwekeza kwenye kilimo kibiashara na hivyo kujiajiri wenyewe, lakini pia kutengeneza fursa za ajira kwa vijana na jamii kwa ujumla wake. Tangu tumeanza mwaka 2011, SUGECO tunafanyia kazi kwenye maeneo makubwa matano. Sehemu ya kwanza ni kwamba tunaangalia ni kwa nini vijana wengi hawapo kwenye kilimo, na unaweza ukaona kwamba hawapo kwenye kilimo pamoja na matatizo mengine mengi yaliyoko kwenye kilimo, lakini tatizo kubwa ni fikra na mtazamo. Wengi wanafikiri kwamba kilimo sio professional au sio ni kama inferior professional, na ndio sababu unaona wengi hawapo. Lakini pia tuna changamoto kubwa sana ya jamii kwa ujumla ambayo inawafanya baadaye vijana wasiingie kwenye kilimo, kwa sababu tumetumia kilimo kama adhabu. Mtoto akiwa nyumbani amekosea, basi mama au baba anamwadhibu kwa kumwambia achukue jembe. Akienda shule akikosea, mwalimu wake anaweza akampa adhabu hiyo hiyo ya kumwambia achukue jembe, kachimbe kisiki pale, kalime pale. Alafu anapokuja huku juu tunamwambia kilimo kinalipa, nenda uiwekeze kwenye kilimo. Sasa anaanza kuhusianisha adhabu alizokuwa anapewa na sasa hivi mnavyomwambia, kwa hiyo anaona ile adhabu inaendelea. Kwa hiyo unaweza kukuta wengi hawapo kwenye kilimo. Lakini eneo lingine tunaangalia eneo la elimu ya biashara kwa maana ya ujasiriamali, elimu ya fedha, lakini na kutoa room au nafasi kwa ajili ya ubunifu, tunasema innovation space. Lakini pia SUGECO tunafanya kazi kubwa za kupeleka vijana nje ya nchi kupitia programu zetu za internship, wanakwenda Israel, wanakwenda US. Tunashirikiana pia na serikali na wadau mbalimbali kwenye kuwapeleka hawa vijana. Lengo ni lile lile, kubadili fikra na mitazamo, lakini na kuwafanya waweze kupata teknolojia mpya kutoka kwa watu wengine. Tunafanya kazi za uatamizi, kuatamia biashara ili iweze kusimama hasa kwenye mnyororo mzima wa thamani wa kilimo. Na mwisho tunafanya kazi za tunasema ni mentorship and coaching ya kuwa connect, na pia tunasaidia sasa, hapo ndio tunafanya kazi ya tunasema tunafanya biashara ya utafiti au commercialization of research. Hiyo ndio kazi kubwa ambazo SUGECO tumekuwa tukizifanya. Nashukuru leo nimepata nafasi ya kuja kwenye sauti hii ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mliofanya, hongereni sana. Tunafurahi kwamba tukiwa na sauti hii na sisi kama tulivyokuwa na mazungumzo ya awali na mkurugenzi wa Sauti ya Wakulima, tunataka SUGECO, tunataka kushirikiana na kituo hiki kuendeleza maarifa na elimu ya kilimo kwa jamii, lakini kusaidia pia malengo mapana tulionayo ya kubadilisha fikra na mitazamo ya watu kwenye kilimo katika maeneo yote. Hususan kwenye eneo, kwa mfano, tunategemea tushirikiane na kituo hiki kuelimisha jamii kuanzia elimu ya msingi, kushiriki katika kubadilisha Tanzania na kuifanya Tanzania kuwa Tanzania ya kijani. Tunaweza tukaamua wakaanza kulima. Kwa mfano tuseme tumeanzisha kilimo cha maembe. Manake ukiweza kwenda kwenye shule za msingi ukapeleka miche kwa wanafunzi walioko darasa la kwanza, kila mmoja akapata mche mmoja mmoja, wakapanda kwenye yale maeneo ya wazi yaliyoko kwenye maeneo yao ya shule, alafu wakaihudumia ile miche, ina maana akiwa darasa la 4 anaanza kuvuna embe alilolipanda akiwa darasa la kwanza. Hii inaweza ikachochea kwanza, moja, kupenda kilimo, lakini pili, wanaweza wakarudi nyumbani na wakaanza kufanya kitu kinachofanana na walichokuwa wanakifanya shuleni. Hiyo inaweza kawa ni njia mojawapo ya kusaidia kubadili fikra na mitazamo ya vijana wakiwa bado wadogo, lakini wakati huo huo tukiwa tuna address changamoto kubwa zinazowakumba watoto wetu, hususan wao wenyewe kukifahamu kilimo, lakini pili, changamoto ya lishe. Hapo wanalima matunda, lakini unaweza tukaweka na mazao mengine, kwa sababu kuna baadhi ya shule zina maeneo makubwa sana. Kwa hilo tunaweza kufanya. Lakini la pili pia leo nimefika Dar es Salaam, ni pamoja na nina kikao na wadau wa halmashauri ya Kinondoni wakiwemo waheshimiwa madiwani. Tunaenda kuzungumzia kuhusu kilimo cha mjini, urban farming. Sasa hii urban farming na inaweza kushirikiana na kituo hiki kuendeleza kilimo mjini. Tunajua kwamba kuna changamoto kubwa ya kupata mahitaji, na Dar es Salaam kwenye jiji lenye watu zaidi ya milioni 5 wanategemea sehemu kubwa ya mahitaji ya chakula chao kutoka nje ya Dar es Salaam. Nilikuwa na mtania tu mmoja nikamwambia hivi, tukifunga Ruvu pale alafu watu wa Dar es Salaam wanaishije?
Maanake umezuia sasa hata mboga haziji kwa sababu zinazozalisha hazitoshelezi. Sehemu kubwa ya mboga za majani zinazokuja Dar es Salaam zinatoka mikoani. Kwa nini tusifanye urban farming ya kulima tu kutumia maeneo ya wazi au maeneo tulionayo kuzalisha mboga ambazo zinaenda kulisha watu wetu hawa hawa wa Dar es Salaam? Wakati huo huo jiji likapata pesa au halmashauri ikapata pesa na vijana wa halmashauri wakaajirika. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo tunataka kuiangazia, lakini pia tunategemea kwenye swala la lishe hili kutengeneza, labda tutengeneze jumbe ambazo zinaweza zikatumika kwenye vyombo vya usafiri. Sasa hiyo ni maeneo ambayo tunataka kuiangalia, na nafikiri tukishirikiana sasa na kituo hiki kama tulivyokubaliana na mkurugenzi, basi tunaweza kuwa na jambo ambalo SUGECO pamoja na Voice of Agriculture tunaifanya kwa manufaa na maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania. Sisi kama SUGECO kwanza tunazo ofisi ziko tatu. Tuna kituo au ofisi kule nyanda za juu kusini, na ofisi yetu iko kwenye chuo cha kilimo pale Mati Uyole. Lakini upande wa pwani tuna kituo kiko Rufiji, naita Mkongo Agriculture Youth Camp. Lakini pia na sisi tumekuwa tukitumia social media tuseme, au mitandao ya kijamii, vyombo vya habari kuelimisha umma na kuwafikia vijana ambao hawapo. Pamoja na kwamba SUGECO ilianzishwa SUA kwa lengo la kusaidia wale vijana ambao walikuwa ni wanafunzi wa chuo wanaomaliza. Sasa hivi SUGECO imeongeza huduma zake na tunafanya na vijana ambao tunasema ni wale walioko nje ya mfumo rasmi wa elimu, out of school, out of job youth. Wote hawa ni sehemu ya watu tunaofanya nao. Lakini pia tuna programu ambazo tunafanya na wakulima, outreach programs. Hiyo tu kama haitoshi, SUGECO pia kufikia vijana wengine tumekuwa tukishirikiana na wadau wengine mbalimbali. Kwa mfano tumeshirikiana na FAO, tumekuwa tukishirikiana na watu wa Kuso International, lakini pia tumeshirikiana na watu wa SETI kwa ajili ya kupeleka ujuzi kwa vijana wetu, kwa sababu tunajua kuna changamoto kubwa sana ya ujuzi na maarifa kwa baadhi ya kwa hawa vijana. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo tumetumia kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana wengi na wao wanashiriki kwenye program zetu. Sisi kwa mwaka tunafikia zaidi ya vijana wastani wa watu kati ya 10,000 na 15,000 ambao wanapitia kwenye kituo kujifunza, kupitia kwenye mafunzo, wengine kwa ajili ya kuja kututembelea. Lakini ukifanya upembuzi kwa maana ya kuwa tunakufikia kwenye vyombo vya habari, kushiriki kwenye mikutano na vitu kama hivyo, nafikiri kwa mwaka tunafikia watu wengi sana. Labda nianze na kusema changamoto za kilimo. Of course zinajulikana na watu wengi wamekuwa wakizungumza, lakini nasema jambo la kwanza kwenye kilimo ambalo ni shida kubwa ni fikra na mtazamo uliopo. Kitendo cha watu kudhani kwamba kilimo ni chaguo la mwisho baada ya mambo mengine yote kukataa. Ndio maana mtu anakuuliza, umeshindwa kufanya yote hata kulima. Unajua neno hata kulima linamaanisha kwamba ni kitu, yani kila mtu anaweza kwenda. Lakini mimi nasema kilimo ni science. Na kwa kuwa kilimo ni science, tunahitaji kukiheshimu kama tunavyoheshimu biashara nyingine yeyote. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni hiyo ya fikra na mtazamo, lakini changamoto ya pili ni uwekezaji. Hatujawekeza vya kutosha kwenye kilimo kwa maana ya maarifa na kwa maana ya uwekezaji wa kifedha au miundombinu. Tunashukuru sasa hivi kuna nia njema sana ya serikali. Kama mlivyoona kwenye bajeti ya kilimo iliyopita. Serikali imekuja na jambo ambalo kwa kweli linatia moyo. Ukiona ile will tu ya kwamba inataka sasa kwenda kwenye kilimo cha mashamba makubwa, maana yake vijana wengi wataingia, jamii itajifunza, jamii itasoma. Hiyo ni moja ya nani, lakini kuna changamoto hapo kwamba ili hili jambo liweze kufanyika na kufanikiwa linahitaji rasilimali fedha. Tunahitaji rasilimali watu walioelimika au wenye maarifa ya kujitosheleza. Kwa hiyo hiyo ndio maeneo ambayo tunayaona ni changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla kama SUGECO tuna changamoto pia na sisi za uendeshaji, kwa sababu gharama za kuendesha taasisi na kuwafikia watu wengi inakuwa ni shida. Natamani nifikie vijana wote wa nchi hii ili wapate maarifa tulionayo, lakini hizo rasilimali fedha au namna ya kuwafikia nayo pia ni changamoto. Ndio kama hivi tunafurahi tunapokuwa na mashirikiano, maana yake tunaweza tukatengeneza namna bora ya kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo changamoto zinazotukumba tumeanza kuziaddress kwa kupitia njia hii. Kwanza niseme hakuna maisha kama hakuna kilimo. Watu wote ili tuweze kuishi tunahitaji kula. Na ndio maana unazia wazee wetu zamani walikuwa wanasema adui yako muombee njaa.
Sasa ukisikia mtu alikuwa anasema adui muombee njaa, sasa hivi ndio napata picha ya kwamba nini walichokuwa wanamaanisha. Angalia tu kwa mfano, sasa hivi tumetikiswa kidogo kama wengi walivyotikiswa na dunia inavyohangaika. Kwa mgogoro huu uliotokea kati ya Russia na Ukraine, umetupa picha kubwa ya sisi kama Watanzania na labda niseme kama Afrika kwa ujumla wetu kufikiri upya kuhusu kilimo, kwamba pasipo na uwekezaji makini kwenye sekta ya kilimo ili kujihakikishia chakula, wote tuko kwenye hali mbaya na tunachokihitaji ni kuwekeza. Kwa hiyo ninaposema wito wangu sasa ni kwa wadau wote kuona kwamba kilimo ni zaidi ya maisha, kwa sababu pasipokuwa na chakula hakuna kuishi na kadhalika. Ni wito wangu sasa kuiambia jamii tunatakiwa tuanze kuwekeza kwa watoto ili waweze kuanza kukijua kilimo. Ni bahati mbaya sana sasa hivi ukienda kwa watoto walioko mashuleni hawezi hata kugusa udongo kwa sababu anaona atachafuka. Na wengine hawajui, wanakula ubwabwa wanafurahi sana. Sasa mimi nataka ubwabwa. Alafu ukimwambia huu unatoka shambani, kuna kijana nilimwambia hivi, unajua hii imelimwa, akasema baba haiwezekani. Unakuwaje mchele mweupe hivi umetoka shamba? Kwa hiyo tunahitaji kuchukua, wito wangu ni kuanza sasa kutengeneza programu ambazo zinaanza kuwaelimisha watoto, na ikiwezekana tuanze kufikiria kurudi kwenye mfumo ya zamani ile ya elimu ya kujitegemea, ambapo tutumie shule hasa za msingi na za sekondari, vijana walioko kule waanze kurudi na kuwa na kazi za elimu ya kujitegemea, washiriki kwenye kilimo, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na wakulima bora tunakoenda mbele. Kwa nafasi hii niwakaribishe Morogoro kwenye kituo chetu, vituo vyote, ukienda Mbeya, ukaja Morogoro, ukaenda Pwani, tunayo mashamba mengi sana mazuri ya mfano, na tunaialika pia jamii waje wajifunze. Lakini pia nitoe wito mwishoni kwa kumalizia tu niwaambie tunazo fursa kama SUGECO. Miongoni mwa hizi fursa sasa hivi tuna kilimo cha mahindi ya njano ambapo tumepata soko la mahindi haya nchini Misri. Tunahitaji kama tukiweza kama taifa kupeleka Misri tani 1,500,000. Hii ni volume kubwa sana. Lakini pia tunalo soko la mazao ya bustani na mboga mboga. Yote haya kwenye bustani na mboga mboga lengo letu kubwa ni vijana. Lakini kwenye haya mazao mengine kama mahindi haya ya njano, tunachotaka ni kuhakikisha kwanza, moja, kama nchi tunapata mahindi kwa ajili ya vyakula vya mifugo, lakini la pili tunapata chakula au products kwa ajili ya kuuza nje ya nchi, na hivyo tutasaidia pia kuchangia kwenye ajenda ya serikali. Wizara ya Kilimo wanasema wanataka ikifika mwaka 2030 kilimo kichangia 10% ya uchumi. Sasa sisi tumeshaanza hilo zoezi na nafikiri kwa kushirikiana na VOAG sasa tunaweza kwenda kiukweli kwamba wakulima waende na walime kwa kutumia njia bora tufikie hilo lengo la serikali na malengo yetu kwa ujumla. Asante sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.